Za asubuhi mtazamaji, kumepambazuka tena, hali ya hewa ikiwa ni nzuri kabisa jamani. Leo Arusha jua limechomoza kabisa, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii nzuri kabisa. Karibu sana katika siku ya magazeti leo tano kwa nami Pendo Goto ni kusogezea magazeti haya asubuhi ya leo. Kuna mengi sana ambayo yameandikwa, lakini sasa mimi nitakusomea vichwa vya habari, kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Lakini pia kambi yetu ya matibabu kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4, kambi ya upasuaji mdomo wazi ambayo itafanyika bure kabisa katika hospitali ya Manispaa Kahama. Kwa yeyote yule atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine ili aweze kufika pale apatiwe huduma hiyo ambayo itafanyika bure kabisa. Gazeti la Zanzibar Leo wao wameandika kwamba Daktari Nchemba trilioni 56.49 kutekeleza bajeti 2025 2026. Katika ukurasa namba 3 soma zaidi kilichoandikwa. Bajeti ya neema zaidi kuendeleza miradi ya mikakati kuimarisha huduma za jamii, habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Daktari Mwinyi, Zanzibar kuwa kituo bora usafiri wa anga duniani, habari unapata katika ukurasa namba 2. Uchumi Zanzibar kukua kwa asilimia 7.3, habari unapata katika ukurasa namba 2. Zaidi ya abiria 200 wafariki ajali ya ndege India, habari unapata katika ukurasa namba 9. Taarifa hii tumeona hapo jana. Lakini siku ya leo katika magazeti mengi sana ameandika kuhusiana na hili jambo la bajeti. Sasa Tanzania Leo unao wameandika bajeti ya kujitegemea kati ya trilioni 56.49, trilioni 40 za ndani, trilioni 1 misaada. Ndiyo bajeti ya kwanza ya Dira ya Taifa 2025 2050, imejaa vivutio vya uwekezaji, ulinzi, viwanda vya ndani vilivyoshusha malighafi ya sarufi, lakini vinywaji energy, mafuta ya kula, bodaboda, bajaji, guta, mitungi ya gesi ya kupikia, vifaa gesi ya magari, lakini kodi la gawio, sabuni za nje, bidhaa mitandaoni. Soma katika ukurasa namba 3. Vitu vilivyopanda pale vimetajwa, lakini vitu vilivyoshushwa pia hapa vimetajwa. Tukiangalia hata pia mafuta kula kwa kweli yameshuka kiasi chake, kwa sababu tulitoka kwenye 30,000 sasa hivi angalau kwenye 25,000 pale unapata mafuta lita 5 kabisa na unatumia. Uchaguzi mkuu Oktoba, kutumia fedha za ndani, habari unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo. Lakini Taifa Tanzania wao wameandika kwamba vipaumbele 7 bajeti 2025 2026, maandalizi ya AFCON 2027 ni sehemu ya vipaumbele hivyo. Soma katika ukurasa namba 2. Profesa Mugalu, changamoto za utawala Afrika haziwezi kutatuliwa kwa mifumo ya nje. Soma katika ukurasa namba 5 katika gazeti hilo. Majira wao wameandika kwamba mwaka 2025 2025 2026 ni bajeti ya majibu. Soma katika ukurasa namba 4. Maboresho ya mfumo wa kodi, malengo ya uchumi 2025 2026, uchumi wa Tanzania waimarika, wa duniani waendelea kuyumba. Soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hilo la Majira. Habari Leo, bajeti ya wananchi yagusa maeneo yenye kuboresha ustawi wa hali ya maisha ya wananchi. Bajeti 2025 2026 trilioni 56.49, bajeti ya serikali ya 2025 2026. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yaja na mkakati kukuza mapato. Soma katika ukurasa namba 8. La Mwananchi hapa wameandika pia bajeti ya kimkakati, miradi ya kiuchumi, uchaguzi mkuu AFCON 2027 kipaumbele sekta za uzalishaji, rasilimali watu na mazingira ya biashara yaguswa, wastaafu, bodaboda kicheko, wazee wa kubeti kilio, wageni kulipa bima. Hayo yameandikwa zaidi katika magazeti asubuhi ya leo kuhusiana na bajeti hiyo. Soma gazeti la Mwananchi kwa undani zaidi utapata kuelewa. Zanzibar kuwalinda vijana kukuza uchumi, nao wameandika hapa katika ukurasa namba 2, 3, 4, 5, 6. Soma zaidi kuhusiana na taarifa hii katika magazeti asubuhi ya leo. Mengi sana yameandikwa namna hiyo. Lakini Raia Mzalendo wamesema kwamba CCM Kinondoni yatangaza jimbo la Gwajima kuwa wazi. Soma katika ukurasa namba 5. Ajali ya basi ya ua 9 Morogoro, habari unapata katika ukurasa namba 4. Tumeona watu 9 wamefariki na wengine 44 wakiwa bado hali yao sio nzuri kabisa kiafya. Wastaafu kuongezewa pensheni kwa asilimia 150. Bajeti ya serikali 2025 2026. Soma katika ukurasa namba 3. Ni wale wote waliolipwa na hazina. Ni wale wote waliolipwa na hazina. Majaliwa mgeni rasmi miaka 25 ya shule za Green Acres. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 5. RC awa Mbogo wanafunzi kujifungulia chooni. Soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo la Raia Mzalendo. Gazeti la Dira ya Mtanzania, Daktari Mwigulu aomba ridhaa ya kukusanya na kutumia shilingi trilioni 56.49 ni wakati akiwasilisha hotuba ya bajeti kuu ya serikali. Mapato ya kodi ya ndani yanayotarajiwa kuwa ni shilingi trilioni 32.31. Ukuaji pato halisi la taifa linatarajiwa kufikia asilimia 6.0 kutoka 5.5 mwaka 2024. Vifaa vya michezo ya bahati nasibu kufutiwa msamaha wa kodi, lakini magazeti yanayozalishwa nchini kuondolewa kodi.
Habari unapata katika ukurasa namba 2. Wasira, hakuna uhuru wa kutukana, asisitiza umuhimu wa kuzingatia sheria katika kutoa maoni, lakini ataka haki kutendeka vikao vya kuchuana wagombea CCM. Soma katika gazeti hili kwa undani zaidi katika gazeti hilo la Dira ya Mtanzania. Uhuru vijijini, bajeti ya kazi na utu, shilingi trilioni 56.49 zinatarajiwa kukusanywa na kutumia katika mwaka wa fedha 2025 2026. Neema ya wagusa wakulima bodaboda, mfuko kuzalishwa kugharimu matibabu, kuanzishwa kugharimu matibabu. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Kazi, miradi, kukamilisha miradi ya kielelezo na ile ya kimkakati. Uchaguzi mkuu utagharamiwa kwa fedha za ndani, lakini pia AFCON 2027 kugharimu maandalizi michuano ya AFCON 2027. Lakini bajeti ya Zanzibar kutekeleza miradi ya kimkakati, utegemezi wapungua. Soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo la Uhuru Vijijini. Wamachinga sauti ya wanyonge ni bajeti ya trilioni 56.49. Daktari Mwigulu asema uchaguzi mkuu sasa kugharamiwa kwa fedha za ndani, trilioni 9.7 kutumika ununuzi wa bidhaa. Wasira akero na matusi mitandaoni. Soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo. Profesa Kitila, 7% wanaridhika utendaji wa serikali. Soma katika ukurasa namba 2. Serikali ya onya waajiri wanaofanyisha kazi watoto. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo la Wamachinga sauti ya wanyonge. Mwanahabari gazeti bora wao wanasema kwamba trilioni 56.49 kutekeleza bajeti 2025 2026, Daktari Nchemba. Lakini pia Daktari Nchemba asema bajeti hiyo itagharimiwa na mapato ya ndani ya shilingi trilioni 40.47. Matusi mitandaoni ya mkera Wasira asema hakuna uhuru wa kutoa maoni na kutukana katika mitandao ya kijamii. Soma katika ukurasa namba 3. Tanzania yapiga hatua utekelezaji mkataba wa haki za watu wenye ulemavu, wakili Mpanju. Asoma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hilo. Gazeti la mwisho hapa, gazeti la Uelekeo, ni bajeti ya utulivu, wameandika hivyo. 9 wafa, 49 wajeruhiwa, basi likigongana na lori. Katika gazeti hili la Uelekeo limeandika hivyo. Mimi sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo. Mimi nimekusomea vichwa vya habari, kisha wewe nenda kanunue nakala yako ukapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa katika magazeti asubuhi ya leo. Nizidi kukukumbusha kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4, kambi yetu matibabu inatoka katika hospitali ya Manispaa Kahama, upasuaji mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa yoyote yule atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya asubuhi ya leo, nikutakia asubuhi yenye baraka. Ulikuwa nami Pendo Gordon.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya manispaa ya Kahama wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika kuanzia Juni 30 hadi Julai 4 katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Watoto wafikishwe hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769726782 au 0738229449 na 0717531312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.